Ah, jamani sasa nisipomwomba mpenzi wangu nitamwomba nani?
Sijali, kwanza hiyo ofisi si ya kwangu, kwa na wasiwasi gani?
Ofisi yetu wote.
Bosi.
Wateja wako.
Tumekuja kupima mzigo.
Unataka kuharibu pozi hapa.
Unaona tuna machupa, mimi na machupa.
Kwanza sogeni huko.
Eh?
Sogea huko kidogo.
Sogea kwa sija kuchafua. Hebu wekeni hapo juu.
Baby nawe kazi zingine hizi. Sasa hawa yani
Ndio zinazotupa hela mpenzi wangu, kwa hiyo vumilia. Najua harufu kali, sawa? Ngapi hiyo?
Kilo 8 hivi.
Kilo 8?
Eh.
Ah, toa. 8 20. Mtawapa hapo kwa hiyo mizigo mtawapa shilingi 300 yote miwili.
300.
Eh. Alafu sasa hivi nipo na bibi yangu, kwa hiyo sihitaji mazungumzo mengi, sawa?
300 kama vile.
Unapata raha, au sio?
bwana wape 300 yao waende. Ah.
300.
Unamtia kinyaa bwana mama mtu.
Mbona hela hiyo 300 inawatosha nyie kwa kazi yenu kwanza.
Unamtia kinyaa mama mtu hapa.
Bosi, 300.
Shikeni jelo. Shikeni jelo hizo zinatosha.
Kubwa.
Umeshikana hivi. Msogee.
Ah. Kwani mbona unauliza? Huyo si mume wangu.
Ah, sasa makopo ulioleta ni kilo 2 ambayo ndio hayo hapo pembeni, sawa?
Mimi nimeleta makopo. Mbona sielewi. Mimi nimeleta makopo hapa, mimi nimeleta makopo na Solo.
Mke wangu sikia nikwambie mke wangu.
Na Solo. Sikiliza. Nani?
Wewe una wake wangapi wewe?
Sikia nikwambie hili jambo linazungumzika. Ngoja, wewe usichoelewa hapa nini? Wewe usichoelewa hapa nini? Wewe unamuona wewe mimi nimemhitaji.
Bosi.
Kwa hiyo una wake wangapi?
Chukua tu pesa yako, sisi tukapima tukapime kule, maana kilo 8 wanatupa kweli 300 kweli.
Bwana na nyie hebu naomba muende hapa, mimi najua.
Chukua tu hela yako. Pima kule.
Subiri na Solo. Ndio kazi ambayo unafanyaga hivi, unanifukuzia wateja wangu, si ndio?
Chukua tu, sisi hatuwezi.
Kilo ngapi hizo?
Wateja wake?
Kilo 8 kilo 10 katupa 500.
Na Solo. Ndio unavyofanyia wateja wangu. Kumbe ndio unavyonifukuzia wateja wangu, si ndio?
Chukua hela yako.
Sikiliza, naomba msiondoke. Ndio, si ndio kazi unayofanyaga? Haya, unaweza kuniambia nani wewe?
Wewe unauliza kama nani? Ulivyotukuta umetukuta kwenye mazingira gani mpaka unani
Dada, naomba uchunge mdomo wako. Yaani naomba uchunge mdomo wako. Tafute maneno na mimi.
tuheshimiane.
Na Solo. Na Solo.
Sikiliza mke wangu, naomba tuongee vizuri kabisa. Yaani hapa tuongee tuelewane please mpenzi wangu, naomba tuongee.
Wewe uelewani na nani? Uelewani na nani?
Jessica, wewe usichoelewa hapa nini? Mambo yameshaharibika hapa.
Usichokelewa nini? Usichokelewa nini? Mimi si mke wako.
Na Solo, swali dogo tu. Wake wangapi unao?
Kwanza huyu ana nini huyu?
Nijibu.
Anakupa nini na Solo? Mbona unakuwa hivyo? Wewe kwangu upati nini? Kipi sikupi? Niambie hapa nisikie. Huyu anakupa nini?
Sisi tunaondoka sasa.
Sisi tunaenda kesho tunakuja.
Sikilizeni kaka zangu. Kwa leo unaona kabisa hapa tuko sawa. Ila naomba siku nyingine mjitahidi mrudi hapa mtanikuta mimi mwenyewe Msinikimbie tafadhali, nawaombeni.
Kama ukiwepo wewe
Hatumkimbii.
tutakuahidi kesho tutarudi.
Kweli.
Hao nao ni wateja, unakaa unabembeleza, hao nao ni wateja.
Ah, sawa.
Basi bwana.
Haya, hapo umefika dada eh.
Haya, kwendeni.
Dada. Mwenye maisha yako mazuri dada.
Na Solo, umeamua kuniaibisha, kunidhalilisha. Umelizika sasa, si ndio? Umeamua kunifukuzia wateja wangu, si ndio? Kwa mahaba mlionao. Mimi na nini cha kufanya ulizike, cha kufanya wewe?
Nasoro, mwambie basi aende, mwambie.
Anyway, sawa. Sikiliza. Mimi nimelizia. Endelea na mahusiano yako. Endelea tu na mahusiano yako. Sihitaji uje kwangu tena. Sikuhitaji uje, yaani futa kabisa kama ulikuwa na mimi unaishi na mimi na kulea.
Please mke wangu, naomba unisikilize kwanza. Naomba niache.
Yaani wewe kumbe maisha yote unakaa unalelewa mwanaume mzima wewe, usiyekuwa
Mke wangu, naomba unisikilize, naomba.
Naomba usinishike na Solo, usinishike.
na haya. Wewe.
Yes. Yes, usichoelewa hapa nini?
Yaani kumbe wewe unalelewa, mbaba mzima unalelewa na mwanamke.
Sikiliza dadangu, nisikilize.
Naomba tuongee basi.
Naomba ufunge mdomo wako na Solo nikiwa naongea mimi. Sikilize dadangu. Kama amekwambia kwamba anaishi kwake, ana ghetto, sawa.
Basi sawa, tuachie ofisi yetu, nenda, sisi tutaelewana.
Ndio alivyokuambia.
Ah, ofisi yetu hii, kwani shida nini?
Na Solo. Mungu wangu. Sikiliza dada. Cha kwanza, kuanzia leo naongea. Hana kazi hapa tena. Maana mimi ndio nilomwajiri. Na mamlaka yote kufukuza mwana haramu we.
Nasoro.
Kwa hiyo kumbe umeajiriwa.
Sasa umekuparama.
Umeajiriwa.
Lakini haya mambo tungezungumza, sio kuaibishana mbele za watu hapa.
Yaani kwa ulivyoniaibisha mimi niwe na wewe.
Na bado mwaka huu.
Niwe na wewe kwa lipi? Ulivyoniamua kunifanyia Nasoro, vinatosha sasa, vinatosha.
Naomba nisamehe sana.
Nilikupenda ila sasa hivi sitakupenda tena.
Please mke wangu, mimi nimeteleza tu, mimi ni binadamu.
Usinipigie magoti, mimi sio Mungu. Naomba usinipigie magoti. Ni bora nitatafuta mwanaume mwingine ambao sasa hivi atanilea mimi, sio kulea mwanaume yoyote.
Sina pa kwenda. Tafadhali, tafadhali naomba unisaidie.
Wow, laiti ungekuwa unajua huna pa kwenda, naomba usinishike.
Please, please naomba unisaidie.
Niache huko.
Sara, Sara, please, Sara.